Kwa hiyo watu wa dunia wanajua namna ya kushirikiana. Mnajua tu huko mitaani kukiwepo na msiba, wataitisha nzengo, vyombo vya kupika vitaletwa, sahani zitakusanywa, chakula kama hakipo kitatafutwa na kadhalika. Kwa hiyo wanatimiza kuhitimisha uhai wa mtu kwa umoja wao. Panapokuwepo na jambo la kidunia wanashirikiana. Jana nilipita hapo Karagosheri, nilikuwa naenda mahali nikakuta magari mengi, nikamuita binti yangu, haya magari ya nini haya yote? Akasema hawa ni wachimbaji, wametoka machimboni wanaenda huko. Nikajua ni soko la dhahabu hapo wanaenda kuuza. Wana umoja, magari yamepaki yote, wanakula matango wote, wanagawiana kwa umoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua najifunza vitu vingi. Kama kanisa tungekuwa tunashirikiana kama watu wa dunia wanavyoshirikiana, tungepindua ulimwengu sana. Tungefanyaje? Tungepindua ulimwengu. Angalia walevi, wana baa zao wanakokutanika kufanya vikao. Ukienda Choma Zone siku mpira unapigwa, Yanga na Simba wanacheza, sijui Manchester wanacheza, wanajazana na wana meza zao. Wa Yanga pale, wa Simba pale, wa Manchester pale, wa Chelsea pale, na wanashangilia kwa umoja. Wengine wakifungwa wananuna, lakini wanapeana mikono. Nikawa najiuliza, mbona watu hawa wana umoja sana kwa vitu ambavyo havina faida, wanajitoa. Kuna mtu mmoja kule Dar es Salaam nilimshangaa, alikuwa mshabiki wa Yanga, sijui wa Yanga au Simba. Alimtoa mke wake Simba ikishinda. Akasema mimi namtoa mke wangu aolewe Simba ikishinda. Na kweli ikafika siku ile akamtoa, na mwanamke akakubali kwenda kwa sababu ni maagano yametengenezwa. Kama mtu yuko tayari kumtoa hata mke wake kwa sababu ya mpira. Yaani watu wana umoja wa vitu vya hovyo, wanashirikiana kwenye mambo ya hovyo na wanaona ni kawaida, na hakuna serikali inaweza ikakushtaki kwa sababu ni masuala ya mapenzi ya mpira. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu, nimejifunza hata kwa sungu sungu. Mnawajua sungu sungu, sio wale Kisukuma wale wanaopigaga watu. Biblia inasema ukitaka maarifa mwendee chungu. Wanaenda pamoja, wamenyooka kwenye mstari mmoja, wanawinda, wanaenda wanawekeza, wanaficha, wanalinda kile wanachokusanya. Hekima ya Mfalme Suleimani inasema ukitaka akili na hekima mwendee chungu asiyekuwa na mfalme wala akida. Mbayuwayu, nyuki, manyigu, viumbe hawa tunaowaona wanatufundisha. Nilikuwa najifunza pale jana, nilikuwa huwa napenda sana kuzunguka hivi na kupita kanisani usiku usiku hivi. Wakati napandisha nilikutana na mbwa anavuka kwenye zebra, alafu yuko kasi ili asigongwe, manake wenzake wanagongwaga. Binadamu anatembea kimya kimya, anatembea tu, anajua hataniona tu. Mbwa anawahi, hata mkia anawahi kuuficha ili usigongwe. Mbona viumbe hai wanatuzidi akili? Inakuwaje mwanadamu ajui maisha yake na thamani ya maisha yake? Kiumbe anajua thamani ya uhai wake na anaona wenzake wanagongwaga, anasema hapa shunu, ngoja niwahi nisije nikagongwa. Unajua nilicheka jinsi mbwa alivyokuwa anakimbia pale kwenye zebra. Haleluya. Kwa nini nimetangulia kusema maneno haya? Ni ule umoja wa watu wa dunia walio nao kuliko umoja ulioko ndani ya kanisa. Angalia makanisa yote yanaitwa ya Kikristo au ya Kipentekoste. Kila mmoja anavutia kwake na anaweza akamsema vibaya mwenzake kisa mafanikio yake, alionayo, kisa kazi aliyofanya. Na wengine wanaweza wakakuchomea TRA, wakakuchomea wapi, wakakuchomea ili kazi yako ife. Wengine wakakutoa hata kwenye umoja wao ili wewe usipate msaada katika hayo wanayoyafanya. Sasa hawa wanatengeneza vinyago, wanashirikiana kila mtu na sekta yake. Wa mbao anachonga kinyago, wa dhahabu ili kurembesha kile kinyago, na mwingine akuja kugongelea misumari ikaze ile dhahabu isibanduke ili wapate kuabudu na wengine wauze wapate pesa. Alafu wakimaliza wanasema kazi yako ni njema. Soma tu kitabu cha Isaya sura ya 41. Ninakutangulizia ili ujue tunapoinua mikono ya mtumishi kuna ushindi. Mwambie tukiinua mikono ya mtumishi juu kuna ushindi. Mwambie hivyo hivyo. Mwanamke akimuinua mume wake mikono yake kuna ushindi. Mwambie hivyo. Sema mimi mwanamke nikimuinua mikono mume wangu kuna ushindi. Nikimuinua ndugu yangu mikono juu kuna ushindi. Nikimpongeza na kumtia moyo kuna ushindi. Badala ya kusema maneno ya kumfisha au kumshusha, sema tukiinua mikono ya mtumishi juu kanisa linapata ushindi. Mimi ninapata ushindi, taifa linapata ushindi. Angalia mahali wanasiasa walipo, wote wanavaa uniformu, sijui sare za aina moja, kama ni rangi ya kijani ya CCM wote, mwingine atachanganya na njano kidogo. Wote watakuwa na bendera za CCM pale, wote wanaongea lugha moja. Huwezi kuingia pale ukawapinga wakakuacha. Wangapi waliwahi kuwa wanasiasa hapa? Nyie wote hamjawahi? Wamo wachache. Si mnajua ninachoongea? Ukienda kwenye siasa wana lugha hii moja. Kwa nini watu hawa wanashirikiana sana? Kwa sababu wana nia moja ya kushinda. Kwa sababu wanataka kutawala. Kwa sababu wanataka kushika nini? Hatamu. Hakuna mahali kwenye chama wanaweza wakajipinga. Biblia inasema ufalme ukijipinga umefitinika juu yake. Yesu anasema tukijipinga wenyewe tunaanguka wenyewe. Tukishindana wenyewe tunaanguka wenyewe. Angalia mahali ambako pana magomvi, hasa kwenye familia. Ukiona mke na mume wanasigana, mahali hapo hakuna usalama wala hakuna riziki. Biashara yoyote watakayofanya haitafanikiwa, ni kufilisika. Lakini wakishikamana hao watu, mke na mume, na mke akajua nafasi yake ya kumuinua mikono mume wake, lazima watafanikiwa. Palipo na matengano hapana ushindi wa namna yoyote ile. Palipo na umoja pana ushindi. Nimefurahi sana, kuna kijana wangu kutoka Chato, ni askari, amemsindikiza mke wake kuja kuombewa. Nimefurahi sana kuona mwanamume anatoka mbali, anaacha kazi, anaomba ruhusa amlete mke wake aje apate huduma. Si rahisi kwa wanaume wa hapa kubebana na mke wake wakaambatana na mke wake kwa ajili ya kushinda au kupata suluhisho la matatizo yao. Ni wachache sana. Hapa utakuta mama ndiye anaabudu, baba haabudu kabisa. Na kama mama ataabudu, hatakuja kwenye kanisa ambalo mume wake anaabudu. Anaenda sehemu nyingine ambako anapingwa mume wake na baba mchungaji wake, na yeye anashangilia, haleluya, wape wape, Kwa sababu hawako pamoja na mke na mume wake. Kwa tunakuwa na klabu za Simba na Yanga kwenye familia zetu, alafu unakuta mambo yanakuwa shagala bagala. Kwa lugha yetu ya Kisukuma tunasema sagala sagala au mapalala. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapoinua mikono ya mtu juu, Biblia kwenye kitabu cha Timotheo nafikiri sura ya 6 anasema wanaume na wasalishe kanisani wakiwa wameinua mikono yao juu. Maana yake nini? Huyu msalishaji akiwa ameinua mikono juu anategemea kupokea kutoka juu ili Mungu amwezeshe nguvu ya kulihudumia lile kusanyiko. Haleluya. Tunapoinua mikono juu, maana yake tunatarajia nguvu kutoka juu ziingie ndani ya huyu mtumishi, alafu aanze kutuhudumia na tuanze kuona matendo makuu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa wamoja katika jambo lolote, tukainuana na kutiana moyo, kazi ya injili itafanyika kirahisi sana. Hatutatumia shuruti wala nguvu wala mabavu kusukuma injili. Kazi ya injili itaenda vizuri sana. Twende kwenye kiini cha ujumbe wangu wa leo. Kitabu cha Kutoka sura ya 17 kuanzia mstari wa 8 mpaka mstari wa 12. Wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchagulie watu utoke ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Mstari wa 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Mstari wa 13. Lakini mikono ya Musa ilikuwa mizito, basi wakatwaa jiwe wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata juu jua lilipokuchwa. Mstari wa 13. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wake kwa ukali wa upanga. Bwana akamwambia Musa, andika habari hii katika kitabu iwe ukumbusho, kisha ihubiri masikioni mwa Yoshua ya kuwa nitaufuta ukumbusho wa Amaleki kabisa, usiwe tena chini ya mbingu. Musa akajenga madhabahu, akaita jina lake Yehova Nisi, kwa sababu walishinda Amaleki, na ndio ilikuwa mwisho wa ukumbusho wa Amaleki. Yawezekana kuna mambo yanayokutesa, ili uweze kuyashinda lazima kuwepo na watu watakaoinua mikono yako. Kanisa tunahitaji kuinua mikono ya mtumishi. Hamjaelewa bado. Narudia, kanisa tunahitaji kuinua mikono ya mtumishi. Tusipoinua tutapigwa sana.
Nilikuwa na wachungaji miaka ile hapa, nilikuwa na wachungaji karibu 20 hapa. Tulipoanza huduma nikaweka wachungaji wengi, wanafunzi wa Yesu wazuri. Walikuwa wanaombea wagonjwa kuanzia asubuhi mpaka usiku, na walikuwa wanakaa pale pale redioni, wanalala madhabahuni pale. Siku moja nilishangaa sana. Kijana mmoja sasa hivi ni marehemu, amefariki. Alienda kukaombea ka kijana kadogo tu, kalimpiga ngumi akadondoka, kakamshika tai, kakamdondosha. Kumbe ndio ilikuwa mwisho wa anguko lake. Yule kijana alifunga ndoa zaidi ya 5. Ile ndoa aliyofungaga hapa nimfungisha mimi bila kujua. Kwa hiyo mimi niwaambie, kama unataka kuoa, hebu uwe mkweli kabisa. Kama ulishaoa usifunge ndoa nyingine. Akaenda Dodoma akafungishwa ndoa. Baadaye nikapigiwa simu baada ya tatizo kutokea, maana yake ngumi mkononi, kampiga mtoto wa watu karibu afe. Mchungaji kanipigia simu, sio alipata wapi namba yangu. Huyu jamaa unamjua? Nikasema namjua. Hapa tulimfungisha ndoa na hivi na hivi na hivi. Lakini kitendo alichofanya, amekimbia, ameacha, amepiga mtoto wa mtu karibu amuue. Basi haleluya. Unajua walipoondoka wale vijana, wengine walisema ngoja tuone kama Mwemezi kanisa ataliweza. Tunaondoka sisi ndio watenda kazi tuliokuwa tunamsaidia kanisa kukua. Kaondoka. Kuondoka kwako hakuwezi kuzuia Mungu asilete watu wengine kutegemeza huduma. Unaweza ukapoteza kila kitu. Kumbe Mungu alikuwa amekupanda mahali pale ili ushirikiane na mchungaji wako, kazi ya injili itendeke na ufalme wa Mungu ujengwe. Wewe umefika mahali umekata lile bomba ambalo lilikuwa linaleta maji mahali pale. Kwa hiyo unapoharibu kazi ya Mungu au unapofanya kinyume kazi ya Mungu, unapunguza umri wako wa kuishi, kwa sababu watu ambao wangeokolewa ndio wangekupa idadi ya umri wako wa kuishi. Ukitenda vema, Mungu atakupa kibali, lakini ukitenda vibaya, kibali chako kinafutwa na ongezeko la umri wako au umri wako wa kuishi unapunguzwa. Pengine ungeishi miaka 100 au miaka 85 au 90, inapungua inabaki 40, ukiendaenda sana itakuwa 50. Kwa nini nasema maneno haya? Nimeona vijana wengi ambao walikuwa wanadhani kwamba kuangusha mapepo ndio huduma. Kumbe si kuangusha mapepo au kuomba sana au kuimba sana, bali ni ushirika wako pamoja na mtumishi wako anayehudumu madhabahuni, ukamsapoti, ukahakikisha kazi ile inafanikiwa na utukufu unarudi kwa nani? Ukipiga vita, kuna mahali ambako Biblia inasema usije ukaupiga teke mchokoo. Wengi hamjui mchokoo maana yake nini. Nani anajua mkuki? Nani anajua mkuki? Mkuki una sehemu ile ya kuchomea, kuindia au kufanyia vita. Kile kinachosimikwa chini kinaitwa mchokoo. Huwezi kukipiga teke hata kama hakiwindi wala hakitumiki kwa ajili ya vita, lakini kina kazi yake kusimika ule mkuki uimarike pale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunamuona Musa amekabidhiwa jeshi la Bwana kuliingiza katika nchi ya Kanaani. Wamevuka tu bahari, Pale Refidimu ambako walidai maji, na walipoonja maji yalikuwa machungu, na hapo ndiko Mungu akawapa maji ya kunywa. Wakakutana na kabila moja linaitwa Amaleki. Hawa Amaleki walikuwa ni wakali sana, lakini walishindana na Israeli wasiende kwenye nchi ile kabla hawajazunguka miaka 40. Jaribio la kwanza ni kukutana na Amaleki, na Mungu anaapa anasema nitawafutilia mbali Amaleki. Amaleki ni vikwazo ambavyo vinakuja kwenye huduma yako au shughuli yako, kazi yako, lakini panahitajika umoja kukusapoti ili uweze kushinda hao walioko mbele yako. Na umoja huu utaanzia huku kwa mtumishi. Haleluya. Unajua, usipoenda pamoja na mtumishi wako, madhaifu ulionayo, vita ulionayo, huwezi kushinda peke yako. Si maombi anayokuombea na kukuwekea mikono, pamoja na kuambatana naye na kumuinua mikono. So nasema sasa tunakuinuaje? Hamji kunishika hapa mkategemeza mikono yangu kama walivyofanya wakina Huri na Haruna. Hapana. Ni pamoja na kunipenda. Kufanyaje? Usiponipenda mambo yako hayatafanikiwa. Ukinipenda ukaitakia habari njema, kazi hii na usalama na ulinzi, maana yake utafanikiwa tu. Ndio kuinua mikono ya mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Leo kuna binti moja alikuwa ananipigia simu, baba, Jumapili ile ulipoita watu walikuja wangapi? Nikasema walikuja wachache, na hao wachache waliokuja wamefanya kitu kidogo. Nashukuru Mungu, angalau aibu yangu itaondoka. Akasema mimi niko tayari na mwenzangu tukusapoti ili tupate jenereta nyingine. Nikasema Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata jenereta muda sio mrefu. Kubwa tu tutapata jenereta, hata kama umeme utagoma tutaendelea. Najua hakuna mahali popote tunaweza kukwama kama kuna watu walio tayari kuinua mikono ya mtumishi. Haleluya. Kanisa lolote unaloliona mafanikio yake ni umoja ulioko ndani ya kanisa. Ni jinsi ambavyo watu wako tayari kushika mikono ya mtumishi ielekee juu ili ushindi upatikane. Kuhakikisha hakuna vita miongoni mwenu. Nilikuwa naangalia hata Praise, nikaangalia Adonai. Pale ambapo watu wanashikamana bila migogoro ya aina yoyote au maneno, kazi ya Mungu inafanyika kirahisi na ibilisi anaanguka, na hakuna kitu ambacho shetani anachukia kama umoja. Si unaona hata taifa leo tuna Mama Samia hapa, alipewa madaraka bila kuchaguliwa kwa sababu kuna kitu kilifanyika ambacho hakuna mtu aliyekitarajia. Lakini kuna watu ambao walisimama na yule mama wakamwambia, wewe simama pamoja na wewe ni mwanamke, tutahakikisha taifa linaenda mbele. Kwa hiyo anasimama, kuna watu ambao wanasimama, wanashika mikono yake. Hawezi kusimama mwenyewe akawa rais. Kuna watu hata kama hawajulikani, lakini wanainua mikono yake kuhakikisha taifa haliyumbi na hakuna kitu kitakachoweza kuyumbisha nchi, kwa sababu kuna watu wana umoja. Kanisa unaloliona liko hapa kwa ajili ya kuinua hata viongozi wa nchi. Viongozi wa nchi hawawezi kutawala kama kanisa haliwaombei. Watanzania wanaweza wakawa watulivu na amani mioyoni mwao kwa sababu wanamjua Mungu wa amani na wana Mungu wa amani ndani yao, na wanaitakia nchi yao amani. Huo ndio namna ya kuinua mikono ya watumishi. Kwa tukiinua mikono ya viongozi juu, ushindi lazima upatikane. Taifa lolote linaweza likapiga hatua kubwa ya maendeleo au ya mafanikio ni pale ambapo watu wote wanafanya kazi kwa pamoja, wanakuwa waaminifu na kuhakikisha hakuna mtu anayetoboa ile hazina ya taifa. Haleluya. Sisi kama kanisa, kazi yetu ni kujenga mioyo ya watu na kuimarisha roho za watu Na kuwafundisha waweze kujua Mungu anataka nini ili waweze kuwa na amani mioyoni mwao. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, na ndivyo mema yatakavyo kujia. Mahali ambako kuna maneno maneno, kuna momonyo wa amani na ustawi wa vitu au wa watu au maisha au vitu. Lazima tushikamane. Kipindi tulicho nacho kina vita vikubwa sana. Ulimwengu unajitahidi kuwatoa watu kwa Yesu kwa namna moja ama nyingine. Nilikuwa naangalia wenzetu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wanaitana kula futari, wakariba zao wanaitana, waigizaji wanaitana, wana Bongo Flava wanaacha kucheza muziki wanaenda kufuturu pamoja, wanasiasa wanaita wengine wanakuja wanafuturu pamoja, wanajenga umoja kwenye chakula.